Sahlan wa sahlan, mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Wakati huu ningependa kukaribisha kwa sana katika kipindi chetu cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii ningependa tuangazie ufaafu wa anwani wa hadithi moja, hadithi ya kwanza katika diwani ya Mapambazuko ya Machweo, na hadithi nyingine, hadithi fupi ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Na leo tunaangalia ufaafu wa anwani wa Fadhila za Punda. Hii ni hadithi ya kwanza katika diwani hiyo, na bila shaka inaandaliwa na Mwalimu Wanjala. Kabla tujikite katika kitabu hiki, ningependa tujue maana ya fadhila za punda. Hii kauli inatokana na methali ambayo husema asanti ya punda ni mashuzi. Kwa hivyo fadhila za punda, uzuri wa punda. Kwa hivyo katika hii hadithi nafaa tujue kuna mtu ambaye ni punda ambaye anatenda mambo mazuri, lakini faida yake inalipizwa kwa mabaya. Kuna wahusika ambao wanafanya mambo mazuri, lakini baadaye wanapata malipo ambayo ni mabaya, ama wanaonyeshwa mambo mabaya badala ya kuonyeshwa ukarimu ama shukurani kwa yale mazuri ambayo wanatenda. Kwa hivyo longa nami kutoka saa hizi hadi tamati uweze kujua ni mhusika yupi ambaye anatenda mambo mazuri na baadaye analipizwa kwa mabaya, ama ni mhusika yupi anatendewa mambo mazuri lakini hayaoni, anayatupilia mbali, anatia sikio nta na kuonyesha ubaya badala ya kuonyesha shukrani kwa mazuri ambayo anatendewa. Hujambo na karibu. Jadili dhana ya fadhila za punda kwa kurejelea hadithi ya Fadhila za Punda. Jadili dhana ya fadhila za punda kwa kurejelea hadithi ya Fadhila za Punda. Kwa upande mwingine, mtahini anataka ueleze ufaafu wa anwani Fadhila za Punda. Ujikite katika hadithi ya Fadhila za Punda. Kuna mambo ambayo unafaa kuyataja ya kuonyesha kuwa kweli hii anwani ya Fadhila za Punda ni anwani ambayo ni faafu, inafaa hii hadithi. Kumbuka mwanzo nilikuwa nimesema kuna wahusika ambao wametenda mambo mazuri kwa wengine, lakini baadaye malipo yao ambao wanayapata ni mabaya. Na pia kuna wahusika ambao wanatendewa mazuri alafu mwishowe wanalipiza kwa mabaya. Hoja ya kwanza, Luka analiuza kanisa ambalo limemfaa kwa muda mrefu na kumpa umaarufu hata kumfanya kuwa gavana. Kwa hivyo Luka wakati alikutana na Lilia alikuwa maskini hohehahe. Lilia akaweza kumrai babake, wakaanza kuishi na yeye kwao, akasomeshwa. Luka alikuwa na kipaji cha ubiri. Baadaye Pastor Lee Imani akafa, akaaga dunia. Luka aliachiwa hilo kanisa aliendeshe, lakini baadaye analiuza. Na hilo kanisa ndio limfanya akajulikana. Watu walikuwa wanatoka mbali kuja kusikiza mahubiri ya Luka, lakini baadaye analiuza. Kwa hivyo unaona uzuri ambao alifanyiwa wa kuachiwa kanisa aliendeze, yeye analiuza na lilikuwa limemfaa. Kwa hivyo tunasema hapo kuna fadhila za punda ambayo ni mashuzi. Pili, baada ya Luka kumrai Lilia kuacha kazi, anakuja kumdharau na kumdhihaki eti kazi yake ni kula na kulala tu. Kumbuka hapo mwanzo Luka amekuwa na shughuli nyingi, akamuomba Lilia aache kazi yake ambayo alikuwa anafanya kazi kwa benki, aache kazi yake ili aje amsaidie. Lilia akaitikia. Lakini baada ya Lilia kuitikia kuja kumsaidia, malipo ya Luka kwa Lilia ni kuwa anamwambia kazi yake ni kula na kulala tu, hana shukrani. Na yeye ndiye alimwambia achane na kazi yake ya kufanya kwa benki. Tatu, Luka hahuzuniki Lilia anapopoteza ujauzito uliotoka kutokana na Lilia kukesha usiku kucha akiwa na mawazo tele akimsubiri mumewe ambaye hakurudi nyumbani usiku huo. Ukisoma hiyo hadithi, hii hadithi ya Fadhila za Punda, utapata kuwa kuna wakati Lilia amekesha anangoja mumewe aje ili akamfungulie mlango, lakini alikesha usiku kucha na Luka hakuja, ambaye ni mumewe. Lilia alikuwa mjamzito na ujauzito ulitoka. Lakini unaona kuwa Luka hahuzuniki, ila ni yeye ndiye alimkosea.
Mimba ni yake, ujauzito ni wake, lakini hahuzuniki. Yeye amejitia tu hamnazo, hashughuliki. Kwa hivyo hana asanti yoyote, hana shukrani yoyote kwa Lilia kubeba ujauzito wake na kumngojea usiku kucha. Nne, baada ya Luka kuchaguliwa gavana, anasahau na kukosa kutimiza ahadi zote ambazo alikuwa amewaahidi raia. Kwa hivyo unapata kuwa anakosa shukrani. Vile aliahidi raia wakampea kura akawa gavana. Pindi tu alipokuwa gavana angeanza kuwafanyia yale mambo ambayo alikuwa amewaahidi, lakini Luka anayatupilia mbali, hakutimiza ahadi zozote. Kwa hivyo hapo tunasema asante ya punda ni mateke, ama fadhila za punda ni mashuzi. Senior Pastor Lee Imani, babake Lilia, anamkubalia Luka kumuoa Lilia. Luka alipuuza baraka alizopewa na babake Lilia na kuanza kumtesa mkewe. Kwa kurudisha shukrani kwa Pastor Lee Imani kumpa bintiye wa kipekee ili amuoe awe mkewe, angerudisha shukrani kwa kumlinda vizuri, lakini Luka anamtesa baada ya Pastor Lee Imani kufariki. Baada ya Lilia kumpenda Luka hata akamrai babake kukubali uchumba wao, Luka analipa kwa uzinzi na mapigo. Kwa hivyo Lilia ndiye alimrai babake Pastor Lee Imani ili akaolewe na Luka. Lakini licha ya Lilia kufanya hizo bidii zote, na Pastor Lee Imani alikuwa kuna kitu kilikuwa kinamwambia, nafsi yake ilikuwa inamwambia kuwa Luka si mtu mzuri, lakini Lilia alimrai babake na Pastor Lee Imani akawabariki, wakaweza kuoana. Lakini baadaye Luka analipiza kwa uzinzi. Luka alikuwa na kimada, alikuwa na kiruka njia wake ambaye alifanya mapenzi na yeye. Pia alikuwa anampiga Lilia. Kumbuka amempiga Lilia hadi akazirai. Alikuwa anamburura kwenye sakafu. Lilia alikuwa amebadilika sura, alikuwa na kovu kwenye shavu lake. Kuna wakati amempiga hadi amezimia, akajikuta ako hospitalini. Mama Luka ndiye akakuja akamchukua akampeleka hospitalini. Kwa hivyo hayo ndio malipo ya Luka kwa Pastor Lee Imani kwa kumruhusu aoe mtoto wake, binti wa kipekee ambaye ni Lilia. Saba, Lilia anapomtembelea mumewe ofisini kumuona katikati ya juma na kusubiri hadi arudi. Mumewe anaporudi na kumpata mapokezini, anamfokea na kumwelekeza arudi nyumbani. Kwa hivyo Lilia amejukumika kwenda kumtembelea mumewe ofisini, ofisi ya gavana. Lakini anapofika huko, Luka anamfokea. Kwanza alimpata akiwa na yule kimada wake, walikuwa wametoka kutembea huko nje kujivinjari. Kwa hivyo kwanza anamkana, anasema yeye si mumewe. Ngine, baada ya Lilia kuandamana na mumewe kwenye hafla anapotafuta kura, alipopata ugavana anamshauri arejee kuishi kijijini ambapo kwa nadra angemuona mwishoni mwa wiki. Kwa hivyo asanti ya Luka, badala ya kumchukua Lilia waishi na yeye kwenye kasri la ugavana, anasema kuwa Lilia akae kijijini, awe anangoja wageni huko, lakini yeye atakuwa tu anamtembelea mwishoni mwa wiki, kumaanisha hapa katikati anakula uroda na vimada wake ama viruka njia. Jioni Luka aliporejea nyumbani, Lilia alienda kumfungulia mlango kwa hamu kuu, ila badala ya salamu na dundu la mumewe alipokezwa kofi na teke. Kwa hivyo Lilia amemfurahia mumewe, amekuja nyumbani, anaenda kufungua akiwa na hamu, akitarajia mumewe atamlaki vizuri, lakini malipo yake anapokea kofi na teke. Badala ya Lilia kurithi mali au biashara ya babake ambayo ni kanisa, ni mumewe ndiye anayerithi ambaye ni Luka. Kanisa hili ingawa lilianzishwa na babake Lilia. Kwa hivyo Lilia Badala ya kurudisha shukrani kwa kurithi lile kanisa, anaachia mumewe ambaye analirithi. Kwa hivyo asante ya Lilia kwa babake inakuwa kama fadhila za punda. Hawara wa Luka, ama pia unaweza ita kimada, aliyeaminiwa kuwa mshauri wake, anamtoroka baada ya ajali licha ya kuwa naye kila wakati na kujistarehesha kila wakati. Kwa hivyo wakati alimtembelea Luka kwenye hospitali, wakati alikuwa amelazwa, aliuliza kama huyo ni Luka. Alipoona tu ni Luka, alipotea na hakuwahi rudi. Kwa hivyo kama alikuwa mtu wake wa karibu, walikuwa wanatembea na yeye, wanasherehekea na yeye, wanaburudika na yeye, basi angeketi hapo aweze kukaa na Luka akiwa hali mahututi, ili kurudisha shukrani namna alivyokuwa mtu wake wa karibu. Lakini huyo hawara alitoweka na hakuwahi rudi. Mtu ambaye alikuwa hapo wa karibu alikuwa tu Lilia na mamake Luka. Luka anamtawisha Lilia nyumbani na kumpiga marufuku kutoka nyumbani. Hii ni kwa sababu aliogopa kuwa Lilia angetoka nje angemwanika mbele ya wapinzani wake. Kwa hivyo unapata kuwa Luka anamkalisha Lilia nyumbani, anamnyima uhuru wa kutembea akihofia kuwa ataweza kutangaza namna anavyotawishwa. Kufikia hapo mtazamaji, ningependa kusema shukran kwa kuwa nami kutoka saa hizi, kutoka saa zile hadi saa hizi. Nasema shukran sana na Mungu akubariki. Tukutane kipindi kijacho.